Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine tena mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa na kukusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Jumatatu ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kama bado huja subscribe channel yako hii hapa, basi hebu fanya hivyo. Kuna neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe jekundu. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku hapa asubuhi na mapema kila siku katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi. Na mimi nisipoteze muda sasa, nianze kukuletea vichwa vya habari vya haya magazeti, nikianza na gazeti hili hapa, gazeti la Tanzanite. Gazeti la Tanzanite kama unavyoliona hapo, mpenzi mtazamaji, anakuambia vigogo 14 vigogo 14 kwa nchi, bilioni 17 za barabara Tunduma za Kombwa. Anakuambia vigogo 14 hatari kwa nchi watajwa. Kama unavyoona hapo wanakuambia Yusuf Sabani, Peter Kinana, Mlowola Makamba, anakuambia wadaiwa kufadhili makundi serikalini na CCM, anakuambia lengo ni kumhujumu Rais John Magufuli. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzanite. Chini kidogo hapo anakuambia JPM aweka historia ATCL kurudishiwa wanachama wa AITA. Haya, kwa nyuma hilo gazeti la Tanzanite wanakuambia Chirwa apewa masharti kurudi Yanga. Wanakuambia Manyika Junior kukipiga KCB. Anakuambia mmiliki wa timu hii hapa, wanakuambia wa Leicester husika ajali ya helikopta. Haya, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzanite katika kurasa zake za mbele na nyuma. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wanakuambia Zitto bila nguvu ya umma Mo angewawa. Anakuambia korosho yaitafuna serikali. Wanakuambia Chalamila awapa masharti lambalamba. Anakuambia watu 11 wauawa kanisani Marekani. Wanakuambia aliyetelekezwa na baba mzazi awa mwanafunzi bora. Haya, ukurasa wa nyuma gazeti hapo la Tanzania Daima wanakuambia ngoma aibeba Azam FC pamoja na Simba. Anakuambia Ibrahim ajibu Zahera. Hilo ni gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima katika kurasa za mbele pamoja na nyuma. Kwa juu kidogo hapa nakwambia kuna haja ya kutafakari sifa za bunge. Anakuambia Samia apata mashaka kuzindua ustendi. Anakuambia ajibu amjibu kocha Zahera. Hilo ni Sauti ya Watu Tanzania Daima. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Nipashe. Nipashe anakuambia tarehe ya fao la kujitoa yatajwa. Anakuambia wataka tume uchunguzi mauaji ya Kibiti Uvinza. Pia anakuambia Zitto yaibana serikali kununua korosho. Anakuambia vigogo kupokwa mashamba, vigogo kupokwa mashamba ya mkongwe. Hiyo ni Nipashe. Kwa nyuma hapo anakuambia kumbakiza De Gea Man United ni kazi. Wanakuambia Peter anakuambia Petr Cech kamili Arsenal. Anakuambia Yanga kujitibulia wenyewe ligi kuu. Anakuambia sakata la mishahara laanza kufukuta. Hilo ni gazeti la Nipashe katika kurasa zake za mbele pamoja na nyuma. Tuende katika gazeti jingine, hili hapa ni Mwananchi. Mwananchi wanakuambia kutekwa Mo Dewji kulivyobadili upepo. Anakuambia tajiri, anakuambia azuia taharuki baada ya helikopta kuwaka moto. Anakuambia Rais Magufuli atoa msimamo ununuzi wa korosho nchini. Anakuambia Samia atikisa ziara Pwani. Anakuambia Lugola awapa onyo, atishia kuwatimua makamanda.
Anakuambia watumishi NSSF waliotajwa na CAG PPRA kikangoni. Anakuambia mamba waingie mjini watishia maisha ya watu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi kama unavyoliona hapo. Twende katika gazeti hili hapa lingine la michezo ni Mwanaspoti, wanakuambia Zahera agawa mihera Yanga, anakuambia Simba kama Baka, anakuambia beki Simba ajutia kuitosa Jangwani, anakuambia Stars serikali haiachi kitu. Haya, Mwanaspoti katika kurasa zake za nyuma anakuambia Baka tano, anakuambia Arsenal yafuta usajili. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti katika kurasa zake za mbele pamoja na nyuma. Tuingie katika gazeti lingine la michezo, hili hapa ni Bingwa pia. Bingwa anakuambia ukikutana na Simba unakufa. Anakuambia mmiliki wa hiyo timu anakuambia anguka na helikopta, anakuambia Baka bila Messi waitimua Madrid bila Ronaldo, anakuambia Zahera achimba mkwara Yanga. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa, ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nayo siku ya leo. Mwanaspoti hao hapo wenyewe wanakuambia Zahera agawa mihela Yanga, Simba kama Baka, Stars serikali haiachi kitu. Kwa nyuma walikuwa wanakuambia Arsenal yafuta usajili. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa tuna Mwananchi walikuwa wanakuambia kutekwa kwa Mo Dewji kulivyobadili upepo, Rais Magufuli atoa msimamo ununuzi wa korosho. Haya, Nipashe wenyewe walikuwa wanasema tarehe ya fao la kujitoa yatajwa, wanakuambia Zitto abana serikali kununua korosho. Haya, kwa nyuma Nipashe walikuwa wanakuambia Yanga kujitibulia wenyewe ligi kuu, sakata la mishahara laanza kufukuta. Tanzania Daima wao walikuwa wanasema kwamba Zitto bila nguvu ya umma Mo angeuawa. Anakuambia korosho yaitafuna serikali. Tanzania Daima kwa nyuma wenyewe wanakuambia ngoma aibeba Azam FC. Huyo Ibrahim ajibu amjibu Zahera. Tanzanite wao walikuwa wanakuambia vigogo 14 hatari kwa nchi watajwa. Kama hapo unavyoona kuna huyu hapa Zitto Kabwe, kuna Membe, wanakuambia lengo ni kumhujumu Rais John Magufuli. Pia wanakuambia JPM aweka historia ATCL kurudishiwa wanachama wa AITA. Hilo ni gazeti la Tanzanite. Kwa nyuma kuna kuambia Chirwa apewa masharti kurudi Yanga, Manyika Junior kukipiga KCB. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, siku ya Jumatatu ya tarehe 29 mwezi wa 10, mpenzi mtazamaji, mwaka 2018. Nikutakia siku njema, nikukumbushe tu kusubscribe channel yako hii hapa. Kuna neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya kulibonyeza ili hapo neno, tayari unakuwa umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kama kawaida asubuhi na mapema. Yes, siku nyingine tena mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa na kukusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Jumatatu ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kama bado huja subscribe channel yako hii hapa, basi hebu fanya hivyo. Kuna neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe jekundu. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku hapa asubuhi na mapema kila siku katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi. Na mimi nisipoteze muda sasa, nianze kukuletea vichwa vya habari vya haya magazeti, nikianza na gazeti hili hapa, gazeti la Tanzanite. Gazeti la Tanzanite kama unavyoliona hapo, mpenzi mtazamaji, wanakuambia vigogo 14 vigogo 14 kwa nchi, bilioni 17 za barabara Tunduma za Kombwa. Anakuambia vigogo 14 hatari kwa nchi watajwa. Kama unavyoona hapo Wanakwambia Yusuf Sabani Peter Kinana Mlowola Makamba anakwambia wadaiwa kufadhili makundi serikalini na CCM, anakwambia lengo ni kumhujumu Rais John Magufuli. Naona hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzanite. Chini kidogo hapo anakwambia JPM aweka historia ATCL kurudishiwa